Karibu tena katika Maisha Kamili Bible Class. Hii ni Maisha Kamili TV ukipenda, lakini pia mimi ni Enos Mwakalindile nikiwa pamoja na wanadarasa wenzangu tukijifunza maandiko. Wote tunakukaribisha katika zamu hii tena darasa hili tukisema karibu. Karibu tuendelee kujifunza maandiko tukiendelea na Warumi sura ya 8. Na kabla tujaendelea tuombe. Baba yetu wa mbinguni, leo hii tena muda huu tena umetupatia nafasi ya kusonga mbele, kuchunguza maandiko yako matakatifu, kuangalia hazina, kuangalia lulu za Injili. Baba, tunaomba utufunulie utajiri usiopimika wa elimu ya utukufu wa Mungu usoni pa Yesu Kristo, katika jina la Yesu, amen.
Amen. Amen.
Sasa wale ambao waliweza kuwa pamoja nasi katika maongezi yaliyopita, tuliachwa tukitabasamu hapa. Tumeambiwa hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu, si kwa sababu tu ya yale mambo ambayo Mungu ameyafanya kupitia katika mwanawe Yesu Kristo, katika mwili wake alipoihukumu dhambi katika mwili.
Sawa sawa.
Dhambi, yule mshtakiwa mkubwa, yule muhusika mkubwa aliyekuwa anatuingiza mautini yule, katika mwili. Sababu ya pili tuliona sheria ya Roho wa uzima ikatuachilia kutoka kifungoni, na sheria hiyo si nyingine isipokuwa, mnakumbuka sheria ni nini hiyo?
Neno la uzima.
Sheria ya Injili.
Neno, umesema neno la uzima ndio nini hilo neno?
Neno la uzima.
Ndio injili yenyewe, ndio ile elimu Warumi 6:17, ndio ile elimu ambayo, kwa hiyo namna ya elimu ile.
Namna ya elimu.
Namna ya elimu.
Haleluya.
Amen.
Sasa
Namna
tuliacha swali moja, kwa nini tunaachwa
mbali na
huru mbali na dhambi sasa?
Bado tuko katika huu mwili.
Sheria anasema sheria ya dhambi na mauti, lakini mbona bado tuna mwili wa mauti sasa?
Sawa sawa. Tuko katika mwili. Sawa sawa.
Bado kwa nini sasa? Kwa nini asingesubiri tu, tungesubiri ile siku ya mwisho tu ile? Sasa naomba tusikilizane tunaposoma hadithi hii au simulizi au hotuba hii, mafundisho haya, utagundua kwamba sasa kabla ya siku ile ya hasira na ufunuo wa haki ya Mungu, kuna siku ambapo hili tamko litatolewa.
maandiko. Amina.
Lakini sasa kabla ya siku ile kutolewa, Mungu ameanza kufunua hiyo haki ile.
Amen. Amen.
Hii haki inaanza kuweka sawa uumbaji usioenenda sawa. Ndio maana inaitwa haki. Haki ni usawa, rudisha usawa. Inaanza kuweka sawa uumbaji usioenda sawa kwa kuwaweka sawa wanadamu wasio sawa na Muumba, wanaosimamia isivyo sawa uumbaji wake.
Amina.
Mungu ameanza kushughulika na dereva
Dereva.
mapema. Haleluya.
Amen.
Kesho ya hukumu imekuja kukutana nasi leo. Tulikuwa tunasubiri siku ya mwisho, siku ya hukumu, si ndio hivyo hivyo? Sasa walio ndani ya Kristo Yesu wanaanza kupokea sentence yao leo. Haleluya.
Amina.
Haki inayosubiriwa imekwisha kutolewa leo, na ndio maana tunaweza tukaisubiria hiyo kesho kwa matumaini. Kama utakumbuka Warumi sura ya 5, kama utakosea, mstari wa kwanza anasema basi tukiisha kuhesabiwa haki tokayo katika imani, na anasema tuna, achana na muwe pale inasomeka na tuna amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. In fact tunatazamia hiyo tumaini la utukufu wa Mungu pale ufunuo wa haki ya Mungu utakapofunuliwa kwa ajili yetu. Unajua utasemaje?
Hakuna hukumu ya adhabu. Hawa waingii mautini, hawa wanaingia uzimani, wavikwe mwili wa kutokufa hawa.
Amina.
Hilo ndilo tumaini la haki tunalolitegemea katika mwili wetu.
Amen. Amen. Amen.
Warumi sura ya 8 tutaendelea kusoma. Yaani sasa hivi tunaugua katika mwili huu, katika udhaifu wote huu, tukitazamia kufanywa wana.
Kufanywa upya.
Leo tukiamini Injili tunafanywa wana katika roho, lakini kwa roho zetu tutasoma baadaye hivyo. Roho yetu i hai kwa sababu ya haki, lakini mwili wetu umekufa kwa sababu ya dhambi, na unabakia umekufa mpaka siku hiyo ya kuhesabiwa haki.
Sawa sawa. Amina.
Ya kuvikwa miili mipya.
Sasa ya kuvikwa mwili upya, lile ni tumaini la haki na tunalitazamia kwa furaha.
Amina.
Hapo
Rafiki yangu, unajua mimi nasubiria kwa hamu, nasubiria kwa hamu kuhesabiwa haki tena.
haki. Haki tumeshahesabiwa.
Na haki tumehesabiwa iliyotuacha huru sisi kama sisi,
Sawa sawa.
Tunabakiwa kuvikwa miili mipya
sisi kama roho.
kama roho.
Maana sisi ni roho, yani your essence, yani wewe kama wewe hasa, wewe ni roho. Ulizaliwa katika roho, kwa Roho Mtakatifu. Wewe ni mtoto wa Mungu kwa sababu uko hivyo rohoni.
Amina.
Hata kama mwili wako unaonekana tepe tepe hivi. Mtu anasema huyu ndio mwana wa Mungu huyu. No, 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 mimi mwana wa Mungu, niangalie hivi kwa makini, haijafunuliwa bado. Lakini atakapokuja nitafanana naye. Ndivyo Yohana anavyotuambia.
Tunavikwa
Maana nitamwona jinsi alivyo, and I will be changed, na nitabadilishwa kwa kumuona. Kimuona tu pale. Hallelujah. Sasa leo tunahesabiwa haki kabla ya siku ile. Kwa nini? Tunawekwa sawa ili tuanze kuweka sawa, kuanza kuweka sawa ulimwengu uliokuwa umewekwa chini ya ubatili. Hiyo lugha tutaiona baadaye katika sura hii ya 8.
Sawa sawa.
Sasa naomba niseme sasa.
Amina.
Amesema kwa hiyo sasa hakuna hukumu ya adhabu kwa walio ndani ya Kristo Yesu. Sasa kwa sababu sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria.
Amina.
Hii inahubiriwa na Injili, inayoshuhudiwa na Torati na manabii.
Amina.
3:21 tuliona. 5:11. Sasa twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho.
Amina.
Amina.
Sasa tunaweza kupatana na Mungu, tunaweza kuwa washirika wa Mungu sasa. Yaani sasa tunaweza tukaanza. Hatuna ghadhabu. Haleluya.
Amina.
Amina.
Sasa vitoeni viungo vyenu. Yesu, viungo vyenu vitumiwe na haki, eh? Mnakumbuka?
Kabisa.
Ili mpate kutakaswa. Tusingeachwa uhuru, unawezaje kuvitoa viungo? Hivi unaweza kumwambia mtu aliyoko dhambini, unamwambia vitoe viungo vitumiwe na haki?
Hapana.
Anasema mimi nitawezaje kuvitoa? Niko kifungoni. Kwa hiyo ilibidi Yesu atuache huru kwanza, alafu aulize viungo vyetu, naomba unipatie mwili wako ili utumiwe kwa ajili ya haki.
Amina.
6:19 kama mtakumbuka, huu wito ulitolewa 19 na 20. Sasa vitoeni viungo vyenu. Sasa ni sasa ya hii wakati wa mwisho. Sasa baada yametimia sasa. Tumeachwa huru sasa baada ya sheria ya dhambi na mauti. Anasema sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa. Sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele.
Amina.
Unajua hapa between sasa tunapohesabiwa haki na ule uzima wa milele tutakaopata, ile package ya mwisho ile
6:13.
3:6:13.
6:13 tutakapopata mwishoni ile kuhesabiwa haki tutakaopata kwa kuvikwa miili ya kutokufa. Hapa ndani lazima kuwepo na utakaso.
Sawa sawa.
Utakaso maana yake nini? Yaani yale matumizi, unajua huu mwili au tulikuwa tunatumika dhambini. Tulikuwa tumechafuka. Tulikuwa tuna akili ya dhambi. Tulikuwa tunafuatisha namna ya dunia hii. Mnakumbuka Warumi sura 12, tutasikia maongezi haya. Sasa tunatakiwa tufanywe upya nia zetu, ndio utakaso huo. Tunaanzia mind hapa. Tunaanza wale tuliompokea Kristo tuna nia ya Kristo tayari. Lakini tunaikulia kama mtoto mdogo anavyokuwa katika ufahamu, mpaka tufanane katika Kimo na yani unafikiri kama Kristo Yesu.
Amina.
Sasa yale yanawezekana kama tayari una uzima wa Kristo.
Amen.
Kama umezaliwa tayari umeshahesabiwa haki ya uzima.
Amina.
Ndio maana tumeanza kuhesabiwa sasa kabla ghadhabu ya Mungu haijaangukia juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu.
2 1.
1:18 mpaka 3:20. Sasa maana pale tuliangalia ghadhabu imedhihirishwa kutoka mbinguni dhidi ya uasi wote wa wanadamu waupingao kweli kwa uongo. Imedhihirishwa. Sasa tayari ghadhabu, wingu la ghadhabu, matone matone yameanza. Na watu wameanza kupata nafsini mwao malipo ya matendo yao. Ndio hukumu ya haki ya Mungu, ya mauti ile. Wameanza anasema lakini hii imedhihirishwa tu, ni mafunuo mafunuo tu, lakini yenyewe inakuja. Sasa kabla hajafungukia mpaka mwisho wale wasiotii, Mungu kwa njia ya Roho wake Mtakatifu anaaminisha watu Injili. Kimbia, mvua inanyesha, ghadhabu inakuja, kimbia. Anaaminisha Injili. Sheria Roho uzima inaachilia watu watoke chini ya mwavuli ule wa ghadhabu, au chini ya wingu la ghadhabu ndani ya Adamu ile, watoke. Kama mtakumbuka Warumi sura ya 5 pale, ukiwa ndani ya Adamu uko ndani ya mauti tayari.
Mm.
Sawa?
Sahihi.
Sasa ndani ya Kristo Yesu uzima unapatikana. Sasa ile sheria ya Roho uzima, ile Injili inapohubiriwa pale, watu wanasikia sheria ile iletayo haki ya uzima, na wanaoitii wanaondoka. Sasa huwaondoa chini ya wingu la ghadhabu yake lililoanza kudondosha matone ya malipo ya upotevu yaliyo haki yao. Naomba nikwambie, yani sasa hivi ukianza kuamini Injili, hata kama ulishaanza kupata matokeo ya uasi, malipo ya kutomsikiliza Mungu, sasa hivi kunaanza kutokea reverse.
Mm. Mm.
Sasa hivi tunapoanza kupanda katika Roho, sasa tunapofuata ile haki yake, tunapoishi tukiongozwa na Roho Mtakatifu,
Mm.
Panda katika roho.
yaani unajua uzima unaanza kupatikana hata katika hii mili hii yenyewe, japo itakufa, tunaanza kuvuna.
Amina.
Amina.
Ndio hapo mimi nasema hata ile Isaya 65 ni yetu.
Amina.
Si ajabu mtoto, yani unakufa kama mtoto miaka 100 wewe ndio mtoto.
Mm.
Uzima umeachiliwa, mbingu mpya, jamani, uumbaji mpya ulishaanza tangu Jumapili. Ukiamini habari hizi njema, uzima unaanza kupatikana, unaanza kuachiliwa kabla ya malipo yenyewe. Sasa wewe,
Mm.
Amen.
kwani kuna mtu ana neno hapa? Mmesema amina?
Amina.
Patieni makofi Bwana Yesu Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Amefanya yote yawezekane. Mungu amefanya yote yawezekane kwa kile alichokifanya kupitia mwanawe.
Mm.
Akaihukumu dhambi katika mwili, tukaunganika pamoja naye katika mauti yake na ufufuo wake tulipoamini Injili.
Mm.
Amina.
Kwa hiyo hakuna hukumu ya adhabu.
Amen.
Kwa hiyo hata shetani akija na mashtaka yake, wewe unaumwaumwa kwa sababu ya zile matatizo yako yale ya siku nyingi. Sasa 8:20 tusubiri, kuna shairi linatuhusu. Nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Yeye ndio mwenye kuhesabia haki. Nani atakayewahukumia adhabu? Sasa Kristo Yesu yeye ndio aliyekufa.
8:20.
8 kule 20 na kuendelea, tutafika kule. Pale nilikuwa nataka tuangalie.
Future glory.
Lakini kitu kingine alichokifanya kupitia Roho wake Mtakatifu, anatuaminisha habari hizi njema za Yesu alichokifanya na Mungu alichokifanya ndani ya Kristo Yesu. Na habari hizi ni njema mno kama uhuru wetu. Jamani, Mungu atubariki sana.
Amen.
Mungu atubariki sana na kutakia rafiki yangu mapokezi mazuri wa habari hizi ambazo sisi zinatuchangamsha na zinatubadilisha sana kutoka utukufu hata utukufu.
Amen.
Tunafurahia uzima uliofunuliwa na injili hii, na kwa kweli hatuhukumiwi.
Amina.
Zamani hizo mimi nilikuwa natembea na mashtaka mashtaka. Mtu akinilaumu nahisi na Mungu ameshanilaumu.
Lakini sasa hivi nishaona kwamba yani kama mtu wewe unanilaumu, wewe unalaumu, mimi naangalia nani je, Mungu ananilaumu? Nani yani wewe una uwezo gani kunilaumu mimi niliyehesabiwa haki? Nasema yani Mungu akusamee tu. Yani nilikuwa nanyong'onyea sana, lakini siku hizi sinyong'onyei tena. Sema usemavyo. Laumu ulaumuvo. Laumu yenye mashiko ilishanipata msalabana na nishatumikia ile adhabu, inatosha. Ndani ya Kristo Yesu mimi silaumiwi. Unaweza ukanisaidia kwa roho ya upole kama mtoto wa Mungu, mimi ni ndugu yako, haina shida. Lakini achana na mambo ya kulaumiana hapa ya kwamba mimi nina imetosha. Wacha tumtukuze Yesu, tumshukuru yeye kwa ushindi wake na tutembee katika haki yake ya uzima. Baba yetu wa mbinguni, umetupa Yesu, umetupa Roho wako, tunasema asante. Umetupa uhuru wetu, umetupa haki yako, tunasema asante. Tutembeze katika uhuru huu, tutembeze katika uzima huu, tupatie kukaa katika haki yako, ili mambo yote yakawe sawa katika familia zetu, katika makazi yetu. Baba, tunahitaji uzima wako, tunahitaji kutembea kama Yesu alivyotuongoza, alivyotuonyesha kutembea. Tunataka tuwe huru Baba, tuko huru, tunataka kuwa huru zaidi, tunataka kuwa huru zaidi. Tunakataa mashtaka, tunakataa malaumu, tunakataa mahofu, maroho yote ya mashitaka tunayazima kwa damu ya Yesu, tunayazima kwa damu ya Yesu. Baba, tunaamini Injili. Baba, tunaamini uhuru wetu. Tunapokiri kwa vinywa vyetu, Baba, endelea kutupatia ujasiri wa kukiri habari hizi, kutozifumbia mdomo, maana umesema yeyote anayeziamini na kukiri anaachiliwa. Baba, endelea kutuachilia tunapoamini Injili hii na kukutangaza kwa majirani zetu, kwa marafiki zetu, kwa waumini wenzetu, kwa wasioamini, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Amen.
Basi hii ni Maisha Kamili, twakufungulia Biblia uyaone maisha. Mpaka wakati mwingine, karibu tuendelee kujifunza habari hizi njema zinazofundishwa na zinazohubiriwa na Mtume Paulo katika barua yake kwa Warumi. Tuko sura ya 8, hatujamaliza, ndio kwanza tumeianza. Tumekuwa katika mafungu yale ya 4 ya kwanza, 5 mpaka 9, yani ni patamu patamu. Kama ulikuwa pamoja nasi katika sura ya 5, hii mafungu ya 5 mpaka 9 utayaelewa vizuri, maana anazidi kutofautisha walioko ndani ya Kristo Yesu walioachwa huru na wale waliobakia katika Adamu. Hapa kuna nia, kuna safari mbili tofauti, uzoefu mbili tofauti. Nisingependa Bwana uchanganyikiwe. Karibu tena katika kipindi kijacho. Mungu akubariki sana. Karibu mwalike na mwenzako, usikose. Bwana awe pamoja nawe.